Even the signature maybe for the wife.
Sema amen. Na unajuaga na nyinyi mwe mnaangalia. Usikubali tu kusema saini hapo, una saini.
Women, you should be.
Saini, soma.
Do not agree to sign. Read.
Sema amen. Shika mkono wako mwambie uwe mwangalifu sana.
Be very careful.
Hata kama ni mume wako anakuambia saini, soma kwanza.
Even if it's your husband is telling you to sign, read first.
Nakupa siri za ushindi.
I'm giving you a secret of victory.
Soma.
Read.
Sema amen. Hujui Kiingereza, tafuta watu wengine wakusomee.
You don't know how to read English, find somebody to read for you to understand.
Wakueleweshe kwamba ukisaini tu hapa nyumba yako imekwisha.
When you sign here, your house is gone.
Usikae duniani hapa, kidole gumba chako ni cha muhimu sana, sahihi yako ni ya muhimu sana.
Your thumb and your signature are very important.
Hallelujah. Saini kila kitu.
Do not sign everything.
Uwe makini sana.
Be very careful.
Hata kama ni mke wako au mume wako.
Even if it's your wife or your husband.
Hallelujah. Hallelujah. Anaweza kuambia sign.
They'll tell you to sign.
Kumbe ndo ameandika pale kwamba tunaachana na mimi kama mwanamke mwenye akili timamu nimeamua vyote na muachia, sichukui chochote.
They are written something that we are divorced. I, as a woman who's have decided that I'm going to leave everything. I will not take anything. And then you sign.
Na hata sio wanawake, hata wanawake nao ni wajanja.
Even women are very clever.
Anakuletea mwanaume saini, akuta mwanaume zubazuba, saini baba.
And brings it to the husband and tell you sign.
Nakupenda, nakubusu kidogo, saini.
And they kiss you and they tell you to sign.
Sema amen. Unajikuta mwanaume changanyikiwa, unafanya nini?
Find the man, you're confused, and then you sign.
Kumbe imeandikwa kuanzia leo mimi na akili zangu timamu nimemwachia vyote kwa jina lake na vyote ni vya kwake.
It is written, today in my hands, I've left everything in her name, and everything is hers.
Yani hata nikiwepo leo au nikifa,
Even if when I die or I'm here, all things belongs to her.
vyote ni vyake. Yeye ndio ataamua agawie kwa watoto wangapi, urithi atatoa yeye, mimi siko.
She decide to give to the children. The inheritance belongs to her. I'm not there. And then you sign.
Hamjaisikia kuna wanawake anasainisha mwanaume?
Haven't you heard there are women that made the men sign?
Yes. Hapo ameandika Kiingereza, mwanaume hujui Kiingereza, mwanamke anajua.
They write them in English, and then you sign.
Sema amen. Hawa amekutana na wajanja.
Oh, you meet with people who are clever.
Kwa duniani kila mmoja penda watu lakini usiwaamini.
This world, love everyone, but do not trust them.
Sehemu nyingine Bible inasema usimwamini mkeo, usimwamini rafiki, wala usimwekee kiongozi tumaini.
Do not trust a friend. Oh, do not put trust in a leader.
Alafu inasema hata mkeo alalaye kitandani mwako, kifuani mwako, asijue siri.
Even your wife that sleeps all on your chest should not know any secret.
Maanake hata mmeo kuna vitu vingine lazima akili yako ifanye kazi.
Even your husband, there are things your mind has to work.
Shika jirani yako mwambie nakupenda lakini sikuamini.
Tell your neighbor, tell that I love you, but I don't trust you.
Sasa ni ngumu kumwambia mke wako ukiwa umekaa naye karibu, kumwambia nakupenda, maana atakushangaa uniamini.
If you're seated with your wife, it's hard. You don't trust me.
Hallelujah. Mwambie nakupenda.
The more I love you.
Kukupenda ni muhimu sana kuliko kuamini.
Loving is very important, the more than trusting.
Ili uwe salama lazima nisikuamini.
For you to be safe, for our family, we should not trust each other, but we should love each other.
Ili familia yetu iwe salama lazima tusiaminiane. Ila tupendane.